Yuko Mungu anayevunja vizimba. Mnaelewa ninachokisema? Mtafute huyo Mungu anayebadilisha kwanza. Usihangaike na badiliko, hangaika na Mungu mwenye kubadilisha. Kwa hata kama umecholewa mipaka, hata kama umeweka mipaka, lakini huyu Mungu anayebadilisha anabadilisha hata mipaka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu sura ya 12 na mstari wa 20, alafu Zaburi 105 mstari wa 33. Kumbukumbu sura ile ya 12 mstari wa 20 anasema hivi. Kumbukumbu 12:20 anasema hivi: atakapoongeza mpaka wako, Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako kama alivyokuahidi, nawe utakaposema nataka kula nyama, kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama, waweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako. Ni hivi, mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa unatamani standard fulani ya maisha, unaweza kuwa unatamani level fulani ufikie. Hapa ni mfano tu, kama Mungu atakapoongeza mipaka yako, ukisema natamani kula nyama, si ndio? Utakula, maana yake mipaka imeongezwa. Haleluya. Sasa huo ni mfano, lakini utakaposema ya kwamba nataka nifike level fulani, kama Mungu amepanua mipaka yako, nakwambia utafika level unayotaka kufika. Na mimi natamani watu wafike level wanazotaka kufika, na ndio shauku yangu, watu wafike level wanapotaka kufika. Lakini kama kuna mipaka, ndugu yangu, haiwezekani mpaka uvune nguvu za rohoni za kumwambia Mungu, mipaka hii ninaivunja kwa jina la Yesu. Utafika. Anasema Bwana atakapoongeza mipaka yako, na wewe ukisema natamani kula nyama, utakula, na kila roho yako inachotamani utafanyaje? Utakula. Maana yake nini? Mipaka haipo ya kukuzuia kupata unachotaka kupata. Angalia Zaburi 105 mstari mmoja wa 33, anasema hivi: akaipiga mizabibu yao na miti yao, akaivunja miti ya mipaka yao. Akaivunja miti ya mipaka yao. Maanake hata kama kuna mpaka, kuna kitu fulani umetengenezewa kwenye ulimwengu wa roho kama mpaka, unapomtafuta Mungu anayebadilisha hiyo miti ya mipaka uliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, yuko Mungu anaweza kuivunja hiyo miti, halafu ukaenda mbele ukapanua. Ndio maana kwenye Isaya 54 anasema panua hema yako, utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea mashariki, utaenea magharibi. Kwa nini? Miti ya mipaka inaweza kung'olewa, na yuko Mungu anaweza kung'oa miti hiyo leo hii. Leo hii ukimtafuta Bwana, miti ya mipaka uliyowekewa kwamba wewe utavuka hapa inang'oka leo hii hii. Na yale mashetani ambayo yameshikilia hiyo miti, unajua yanaweza kukuachia leo hii, lakini ukimtafuta kwanza Mungu analeta badiliko. Usihangaike na vitu, hangaika na Mungu, anaweza kupanua mipaka yako. Usihangaike na mabadiliko, hangaika na Mungu, anaweza kubadilisha uvuli wa mauti. Usihangaike na mabadiliko, hangaika na Mungu, anaweza kudili na nyakati na majira yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu vitu vyote, anasema Paulo kwenye kitabu cha Waefeso, Mungu ameviweka vitu vyote chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa ambayo ndio wewe. Yaani vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Anasema kwenye Efeso sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 23, anazungumza hivyo kwamba Mungu alivichukua vitu vyote akaviweka chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake. Sasa watu badala ya kuhangaika na huyo Yesu ambaye vitu viko chini yake, wanahangaika na vitu kwanza. Unakosea kanuni ya mafanikio, kanuni ya mafanikio, kanuni ya mabadiliko. Tafuta kwanza Mungu anayebadilisha, halafu utakuta vitu vinakwenda vyenyewe slowly slowly, hatua kwa hatua, kama tulivyoona Yakobo, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Hata kwako inawezekana. Hata kwako inawezekana. Hata kwako inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Anza tu na kanuni ya kwanza ya hofu ya Mungu. Amini badiliko la kwanza, tafuta badiliko la kwanza, ujae hofu ya Mungu, moyo wa ibada, moyo wa maombi. Litakuja badiliko la pili lenyewe. Mungu mwenyewe atakufuata hapo ulipo, atakwambia inua macho yako, ona nyumba, inua macho yako, ona mashamba, inua macho yako, ona mizabibu, inua macho yako, ona gari, inua macho yako, inua macho yako, inua. Mimi nimeona pickup nyeupe, najua nitakuja kufika tu nayo. Mimi nayo pickup nyeupe, nayo. Nishaiona, najua ninayo. Kwa nini? Si ni Mungu anataka niwe nayo. Sijajua ni lini, lakini najua ninayo. Ninayo. Lakini si kwanza kwanza na pickup. Badiliko kwanza la rohoni.
Badiliko kwanza la rohoni. Pika hapo ikija, haya maspika anapiga injili huko nje. Lakini kwanza ni badiliko la kwanza la rohoni. Amen. Hofu ya Mungu. Unayo hofu ya Mungu kiasi gani? Moyo wa ibada unao kiasi gani? Maisha ya maombi kwa kiwango gani? Hiyo ndio badiliko la kwanza tunavyojifunza kwa Yakobo, lilianzia pale la kwanza. Haya mengine yakaja baadaye. Mambo ya makondoo yakaja baadaye, halafu jina likabadilika, likaja jina Israel, mwenye kushinda, mwenye nguvu, anayetembea na utukufu wa Mungu, mwana wa mfalme Israeli. Mtafute Mungu kwanza, usitafute Betheli. Tafuta anayefanya Kilimani Orioni. Sasa nikwambie kitu, mtumishi wa Bwana. Leo kama umefungwa kwenye nyakati na majira fulani, yuko Mungu anayebadilisha hizo nyakati na majira yako leo hii. Leo kama unatembea na uvuli, tumejifunza kwenye Zaburi 107 ya kwamba anawafungua kutoka uvuli wa mauti na kuyavunja mafungo yao. Leo kama umekaa kwenye hali fulani ya kwamba kila mara una round pale pale, ukifika hapa umegota, unaona unakwenda kwenda afu umegota, lakini yuko Mungu, yani umefika kwenye mti aliokuwekea, huwezi kuvuka, maana hapa ndio alama yako. Yuko Mungu anayeng'oa miti ya mipaka yao. Yuko Mungu anayetoa hiyo miti. Tafuta huyo Mungu, tafuta huyo Mungu kwanza, usihangaike na nini. Kama unaona tu ukifika mahali unagota, ujue kuna kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinakuzuia usipige hatua. Shughulika kuondoa hicho kitu kwa Mungu anayebadilisha kwanza. Usihangaike kwanza, oh nini, ng'oa hiyo miti ya mipaka, alafu utakuta unakwenda. Simama.